Habari za usiku na nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani mara baada ya kupata habari zile zilizojiri kwa siku nzima. Sasa ni wakati mwafaka kabisa wa kupata habari za kimichezo. Utakapo nami Captain Michael Maluwe, na ninakusihi uendelee kuwa nami hadi mwisho. Mechi za hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kombe la Kagame zimeendelea leo, ambapo mabingwa tetezi Azam FC wametinga nusu finali kwa kishindo baada ya kuifunga Rayon Sports ya Rwanda. Philip Cyprian ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ramadhan Singano weka kona ndani kule, nafasi, weka goli nzuri sana Shaban Idi Chilunda. Hans van der Pluijm kwa mara ya kwanza
Azam FC ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la Kagame wameungana na Simba na Gor Mahia ya Kenya baada ya kufuzu kucheza hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Ikicheza kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Azam FC wametinga nusu fainali ya michuano hiyo baada ya kuifunga Rayon Sports ya Rwanda kwa mabao 4-2. Ushindi wa Azam FC umechagizwa zaidi na mshambuliaji wake chipukizi Shaban Idi Chilunda aliyefunga mabao yote 4 katika mchezo huo, ambapo sasa amefikisha mabao 7 katika michuano hiyo.
inamkuta Shaban Idi, kawasalimia huko Tenerife.
Chilunda aliifungia Azam FC bao la kwanza katika dakika 18 ya mchezo akimalizia kwa kichwa cross safi ya Ramadhani Singano, lakini dakika ya 23 timu hiyo ilikosa bao baada ya beki Aggrey Morris kukosa mkwaju wa penalty.
Aggrey Morris, penalti ya mwendo kasi,
Dakika ya 33 ya mchezo, Chilunda tena aliipatia Azam FC bao la pili, safari hii akipokea pasi kutoka kwa beki wa kushoto Mzimbabwe Bruce Kangwa na kuiweka Azam FC mbele kwa mabao 2-0. Zikiwa zimesalia dakika 5 mchezo huo kwenda mapumziko, Chilunda aliipatia Azam FC bao la tatu, yani hat-trick, kwa shuti kali lililomshinda kipa wa Rayon Sports Ndayisenga Kasimu. Hata hivyo, Rayon Sports ilipata bao la kwanza la kufutia machozi katika dakika ya 42 ya mchezo lililofungwa na Rwatubyaye Abdul, na hivyo timu hizo kwenda mapumziko huku Azam FC ikiwa mbele kwa mabao 3-1. Kipindi cha pili, Azam FC iliendeleza moto wake na kupata bao la 4 katika dakika 65 ya mchezo, mfungaji akiwa yule yule Chilunda, tena safari hii akimalizia pasi safi ya kiungo fundi Mudathir Yahya.
pasi nzuri sana Shaban.
Rayon Sports walipambana na kupata bao la pili la kufuta machozi kunako dakika ya 81 ya mchezo, mfungaji akiwa ni Manishimwe Jabel, na mpaka mwisho wa mchezo huo Azam FC imetoka kifua mbele na ushindi huo mnono wa mabao 4-2. Kwa matokeo hayo, Azam FC sasa itacheza na Gor Mahia ya Kenya mechi ya nusu fainali siku ya Jumatano.
Mchezo mwingine wa robo finali ya kombe la Kagame ni unaendelea hivi sasa, ambapo mpaka sasa ni bila kwa bila au ni Singida United dhidi ya JKU, ambapo wameongezewa dakika nyingine 30 mara baada ya kwenda sare ya bila kufungana ndani ya dakika 90 za mchezo. Tutakuja kupata taarifa kama muda utakuwa unaturuhusu, basi tuendelea kujuzana. Moja kwa moja tuangalie kesi ya Jamal Malinzi. Kesi ya ubadhirifu wa fedha inayomkabili rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi imeendelea leo katika mahakama ya Kisutu, mahakama ya kazi Kisutu, kwa mashahidi wa upande wa mashtaka kutoa ushahidi. Sports Lady Timzo Kalugira alikuwa pale kama shuhuda.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imeendelea kusikiliza kesi ya ubadhirifu wa fedha inayomkabili rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Emili Malinzi na wenzake wanne. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri leo katika mahakama hiyo ilikuwa ni zamu ya mashahidi wawili, Dr. Paul Marealle ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya tiba ya TFF na mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, na kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao wametoa ushahidi wao kwa upande wa mashtaka. Akitoa ushahidi wake, Dr. Marealle amekiri kwamba katika kikao chao cha Juni 5 mwaka 2016 kilichokuwa na ajenda 12 kwamba ajenda ya kubadili mtia saini hakikuwepo. Dr. Marealle amesema barua ya kubadili mtia saini benki haikuendana na muhtasari uliotokana na kikao chao ambacho yeye alihudhuria.
Shahidi mwingine ambaye ni Kidao, nakala ya kwanza ya muhtasari ilikuwa na majina mawili ambayo yamejirudia mara mbili na nakala nyingine ilikuwa ya ubadili sahini ambayo haikuwepo katika muhtasari wao. Kidao anasema kuna mjumbe ameingizwa katika muhtasari wa pili wakati hakuwepo katika kikao husika ambacho yeye alihudhuria. Kutokana na ushahidi huo aliotoa Kidao, upande wa mawakili wa utetezi wa wakina Malinzi walimuomba hakimu kuahirisha kesi hiyo hadi Julai 19 mwaka huu ili waweze kujipanga kwa utetezi. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya utakatishaji fedha namba 213 ya mwaka 2017 ni katibu mkuu wa zamani wa TFF Celestine Mwesigwa, mhasibu wa zamani wa TFF Nsiande Mwanga na wafanyakazi wengine wawili wa TFF Miriam Zayumba na Flora Lawia. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 30 yakiwemo ya kula njama, kugushi, kujipatia fedha za udanganyifu na kutakatisha fedha dola za Kimarekani 173,335 na shilingi milioni 43 za Kitanzania. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Asante Timzo Kaligira kwa taarifa hiyo. Na tukiwa kwenye shirikisho la mpira wa miguu soka la walemavu, shirikisho la soka Tanzania TFF leo hii limepata mwanachama mpya ambaye shirikisho la soka kwa walemavu anajulikana kama TAFF au TAF, ambapo uzinduzi wake umefanyika rasmi hii leo katika viwanja vya JMK Park Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu Cyprian Malangu.
Akizindua shirikisho hilo ambalo limeanza kazi rasmi hii leo, mwakilishi wa TFF Jemedari Saidi amesema watakuwa bega kwa bega kuhakikisha TAF inafanikiwa.
Nipende tu kuwaahidi kwamba tutasaidiana kwenye mambo mengi hasa yanayohusu vitu vya kiufundi. Kwanza nimeshukuru kuona kwamba tayari kuna mwalimu, lakini mwalimu sio mwalimu tu, ni mwalimu ambaye TFF inamtambua.
Kwa upande wake, rais wa TAF Peter Sarungi yeye anazungumzia jinsi gani shirikisho hilo litafanya kazi zake.
Moja, kuratibu na kusimamia mchezo huu kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Mbili, kuendeleza mchezo huu na kuusambaza uweze kuchezwa na makundi yote ya rika na jinsia kwa nchi nzima. Tatu, kuratibu na kusimamia ushiriki wa vilabu vyetu na timu ya taifa katika mashindano ya kimataifa ikiwa ni sehemu ya kuiwakilisha nchi yetu vyema.
Katika kila mchezo kuna sheria zake, na hapa makamu wa rais wa TAF Moses Mabula anaeleza juu ya sheria zitakazoongoza mchezo huo.
Ziko sheria 15. Mchezo unachezwa na wachezaji 7 akiwemo golikipa. Mazingira ya wachezaji, manake wanaoanza ni wachezaji 6 ambao mazingira yao wanakuwa wamepoteza mguu mmoja. Golikipa anakuwa na miguu yote miwili lakini naye anapoteza mkono mmoja. Vipimo vya goli, upana wake ni mita 5 lakini urefu ni mita 2.2. Mpira ni wa aina yoyote alimradi umethibitishwa na FIFA. Sasa hizo ni sheria tu chache ambazo naweza, na substitution ni wakati wowote na idadi yoyote utakayoamua.
Shirikisho hilo tayari limeteua kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeanza mazoezi rasmi hii leo tayari kwa michuano ya kombe la dunia kwa walemavu itakayofanyika mapema mwaka huu nchini Mexico. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi na tarejea hapa kwa ajili ya habari za kimichezo. Asante na tunaendelea na habari za kimichezo na tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Wakati huu wa usajili wa ligi kuu, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili ukiwa unaendelea, basi vijana wameomba chini ya miaka 17 wafuatiliwe hasa katika yale mashindano chini ya miaka 17 ya Maji ni Uhai ambayo ni ya kusaka vipaji inayofanyika kati ya kata ya Masoko na Kisiba wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Vijana wanaoshiriki michuano hiyo ya vijana wameziomba timu hizo kufika vijijini ili kujionea vipaji katika kipindi hiki ambacho dirisha la usajili bado linaendelea.
Licha ya mvua kunyesha, mpambano kati ya timu ya Kasenyenda na Ikame haukusimama, ambapo Kasenyenda waliibuka na ushindi wa goli 6-2 dhidi ya Ikame. Ombi la vijana hawa linatolewa katika kipindi ambacho usajili wa wachezaji unaendelea. Lengo lao ni kufikia ndoto zao za kucheza vilabu vikubwa endapo milango itafunguliwa.
Malengo yangu cha msingi tu Napenda hata niende nikachezee Mbeya City, Yanga kidogo nitafurahi. Kinacho tukwamisha huku maana tuko sana vijijini. Uwagani hatuonekani kwamba tunacheza mpira.
Kiukweli ndoto yangu mimi yani napenda sana kuwa goalkeeper, yani nichezee timu ya Young African mpaka niende mpaka mbele kwa kina Msuva kule alikoenda, yani ndio ndoto yangu mimi.
Kwa muda mrefu sasa viongozi wa kata hizi wamekuwa wakiandaa mashindano haya. Hata hivyo, changamoto pekee ni kufikiwa na vilabu hivyo, hali ambayo inawakatisha tamaa licha ya kutambua umuhimu wake.
Kwa lengo letu sisi kama waasisi ni kutaka kukuza vipaji vya watoto wetu katika kata hizi mbili, Masoko na Kisiba.
Kuna kanda ya kaskazini na kanda ya kusini. Kanda ya kaskazini tulikuwa na timu 4 ambazo ziko kwenye kata ya Masoko. Kanda ya kusini kulikuwa na timu 6 ambayo ni kata ya Kisiba. Katika kanda ya kusini tulikuwa tumegawa katika makundi mawili. Kuna kundi B na kundi A. Hivi hao waliopo hapa ni wale walioshinda katika makundi hayo yaliyotoka kundi A na kundi B.
Mashindano ya kusaka vipaji kwenye kata hizi huandaliwa kila inapofika kipindi cha kiangazi ili kusaidia uibuaji wa vipaji kutokana na maeneo ya vijijini kusahaulika. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Asante Kakuru Msimu kwa taarifa hiyo. Tunaendelea kwenye kombe la dunia. Mapumziko ya siku mbili, mechi za nusu fainali ya michuano ya soka ya kombe la dunia zinaanza kuchezwa Jumamosi wiki hii, Jumanne wiki hii, ambapo Ufaransa itapambana na Ubelgiji. Mchezo wa Ufaransa na Ubelgiji utakaochezwa kwenye uwanja wa St Petersburg uliopo jijini St Petersburg nchini Urusi.
Kombe la dunia la mwaka 2018 limetawaliwa na siasa za hapa na pale. Kwanza ilikuwa kwenye mchezo wa hatua ya makundi kati ya Uswisi na Serbia, ambapo Uswisi walishinda kwa mabao 2-1. Wafungaji wa mabao ya Uswisi, Xherdan Shaqiri na Granit Xhaka, walionyesha alama za siasa baada ya mchezo ule, kwa maana wakati wakishangilia mabao yao, kwa maana walionyesha ishara ya tai mwenye vichwa viwili ambaye ni alama ya ukombozi wa watu wa Albania wenye asili ya Kosovo ambao wako ndani ya Serbia. Kwa hiyo baada ya kuifunga Serbia ikawa kama nafasi yao ya kuonesha hasira zao kwa taifa la Serbia. Lakini baada ya hapo siasa nyingine zikajitokeza kwenye mchezo wa robo fainali kati ya wenyeji Urusi dhidi ya Croatia, ambapo mfungaji wa bao la pili la Croatia, Domagoj Vida, baada ya mchezo ule alitengeneza video fupi na kupost kwenye ukurasa wake wa mitandao wa kijamii na kuandika kwamba ushindi ule ni maalum kwa ajili ya Ukraine. Utakumbuka Ukraine ni taifa lilokuwa ndani ya Urusi kabla ya kuvunjika kwa jumuiya ya Kisovieti na wao kujitangazia uhuru. Lakini licha ya kuwa huru, wamekuwa wakiwa na mzozo wa hapa na pale na Urusi, wakilalamika kwamba Urusi inatumia ubabe kwenye baadhi ya mambo kuhusiana na mambo ya kiusiasa na uhusiano. Lakini siasa kubwa kuliko zote inatarajiwa kufanyika hapo kesho katika uwanja huu hapa. Huu ni uwanja wa St Petersburg hapa Urusi, uwanja ambao utatumika kwa mchezo wa nusu fainali kati ya Ufaransa na Ubelgiji. Mataifa haya yana historia ndefu sana katika mizozano na migongano katika mambo mbalimbali. Kubwa kuliko yote ulikuwa ni mgongano wa kuigombania Afrika, kuigombania Kongo kwenye miaka ya mwishoni mwishoni ya karne ya 19, miaka ya 1880. Wakati huo Ubelgiji ikiwa chini ya Mfalme Leopold wa pili na Ufaransa zilikuwa zikiwania bonde la mto Kongo katika maeneo ambayo leo hii ni nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ya Jamhuri ya Kongo ama Congo Brazzaville, Gabon pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Malumbano haya yakapelekea mkutano mkuu ulioitwa mkutano wa Berlin, ambao huu ndio mkutano ulioigawa Afrika na ukatoka na maazimio mengi, mojawapo kwamba Kongo ambayo sasa hivi ndio Congo Brazzaville au Jamhuri ya Kongo iwe chini ya Ufaransa na ikaitwa French Congo, ambayo kwa wakati ule ilikuwa ikijumuisha hiyo Kongo ya Brazzaville ya sasa, Jamhuri ya Kati pamoja na nchi ya Gabon, na Ubelgiji ikapewa eneo ambalo hii ndio Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa haya mawili yalitenganishwa na mto Kongo. Mwaka 2018, miaka mingi baadaye, mataifa haya yanakutana tena katika ardhi ya Urusi. Safari hii sio kuwania Afrika bali kuwania utawala wa dunia katika soka. Katika nusu fainali ya kombe la dunia la mwaka 2018 iliyofanyika katika uwanja ambao pembeni yake kuna.
Naam, huyo ni Thabit Zakaria akiwa nchini Urusi akituletea taarifa hiyo kuelekea katika mchezo wa kesho ambao utapigwa kati ya Ufaransa na Ubelgiji. Tuendelee na habari za kimichezo hapa nyumbani. Klabu ya Biashara United ya Mara imemtangaza Haji Mtete kuwa katibu mkuu wake ambaye atasimamia shughuli mbalimbali za timu hiyo katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Selemani Mataso.
Uongozi wa timu ya Biashara United Mara ya hapa mkoani Mara imeendelea kuimarisha safu ya uongozi wake, ambapo leo imemtangaza Haji Mtete kuwa katibu mkuu wa klabu hii ambaye atashughulika na masuala yote ya klabu ili kuhakikisha klabu hiyo inafanya vizuri katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa hiyo shughuli zote za sekretarieti ya Biashara United zitafanywa na Haji Mtete. Kwa hiyo ndugu zangu Wanamara, washabiki wa soka, tunaomba tumpe ushirikiano ndugu yetu Haji Mtete, kwa sababu kazi ya utendaji ni ngumu sana, inahitaji ushirikiano wa karibu sana.
Akiongea baada ya kutambulishwa kwa waandishi wa habari mkoani hapa, katibu huyo amesema atasimamia vyema klabu ya Biashara United Mara kuhakikisha inafanya vizuri katika msimu wa ligi kuu.
Kushukuru uongozi wa Biashara United Mara kwa nafasi hii walionipa, kwa maana nafasi ya utendaji wa klabu yetu, na mimi kama mtendaji ambaye kamati ya utendaji imenipitisha kuweza kuzifanya kazi hizi, jukumu langu ni moja tu, kusimamia malengo ya katiba ya Biashara United Mara.
Kielimu, Haji Mtete amepata stashahada ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Arusha na stashahada ya mambo ya fedha kutoka IFM, lakini pia cheti cha utawala na ufundishaji wa michezo. Katika swala la uongozi, Haji Mtete amekuwa mwenyekiti wa chama cha soka wilaya Musoma kwa miaka 8 na katibu wa chama cha makocha mkoa wa Mara kwa miaka 3. Kwa sasa klabu hiyo inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Posta hapa mjini Musoma ili kujiunga na michezo mbalimbali ya kirafiki, lakini pia utayari wa kuanza kwa ligi kuu hapo mwezi ujao. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Asante Augustine Mgendi kwa taarifa hiyo ya biashara. Uongozi wa klabu ya soka ya Alliance Sports Academy ya Mwanza inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao unataraji kuweka pingamizi la usajili wa mchezaji Atanas Mdamu anayedaiwa kutorokea klabu ya Singida United. Alliance wanadai mchezaji huyo bado ni mwanafunzi na ana mkataba na klabu hiyo akiitumikia Alliance Sports Academy. Tujiunge na Innocent Alois kwa taarifa zaidi.
Alliance na Singida ni mfano wa mapacha wanaopendana lakini hawaachi visa. Msimu uliopita ulibuka mzozo baina yao baada ya Singida kulalamikiwa kumrubuni na kumsajili mchezaji Ali Ng'anzi Kinyemela. Sasa ni kilio kinachomhusu Atanas Mdamu anayedaiwa kutoroka kambini na kisha kuonekana kwenye mazoezi ya Singida United jijini Dar es Salaam.
Atanas Mdamu alikuwa ni mwanafunzi na hadi hivi sasa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Alliance Rock Army iliyoko jijini Mwanza, ambayo pia iko chini ya Alliance Schools zilizoko hapa kwetu jijini Mwanza. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kwa hiyo kuna athari kubwa za Singida kuamua kumchukua mchezaji bila kufuata utaratibu. Kwanza kitaaluma inamwathiri kwa kuwa ni mwanafunzi na hana ruhusa na anatakiwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka wa 2018 mwezi Novemba.
Naam, na taarifa hiyo kutoka klabu ya Alliance ndio inatuhitimishia habari za MSHIKEMSHIKE usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Maluwe nikikuletea habari za MSHIKEMSHIKE. Kwa niaba ya timu nzima ya MSHIKEMSHIKE tunatakia usiku mwema na uangalizi mwema vipindi vingine vinavyoendelea.